Mambo ya maandamano, hilo jambo sisi tunaomba Wakenya walikatae. Umekwisha wakati wa kutumiwa sasa. Nani anaambia mmoja atakuwa na faida katika maandamano kama haya? Ila ni hasara na hasara tupu. Kwa hivyo sisi tunaomba Wakenya wasikubali kutumiwa na kuingia barabarani kufanya maandamano. Wawache wanasiasa watafute njia za kisharia na kikanuni.
Uzalendo, hakuna wakati ambao sisi wa Kenya ni muhimu sana tu practice neno la uzalendo kama hivi sasa, kwa sababu miaka 50 iliyopita kila baada ya kura chama cha utawala kikishinda, basi wale walioshindwa huwa wanakuja na mfumo wa maandamano. Hakika si wakati huwa sasa. Wakati huwa sasa zile shida tulizonazo sisi wenyewe wa Kenya na watu makazi hawana. Leo utukue mfano wa hapa kwetu Mombasa, ikiwa masala ya maandamano, basi tufanye maandamano kuhakikisha kwamba vijana wanaotumia mapanga na visu wasiweze kuwaathiri na kuwapiga watu wa Kisauni na watu wa maeneo mengine. Ndiyo maandamano ambayo tungeweza kuyafanya, lakini si maandamano ya kisiasa. Hebu tuwe ni wazalendo kwa njia ambayo baada ya kura tuwape nafasi wale ambao waliochaguliwa kuanzia MCAs mpaka rais, tuwape nafasi watuoneshe uadilifu na uongozi wao. Mfano hapa kwetu Mombasa ni sisi watu wa Mombasa sote kushirikiana na gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir, kazi nzuri anazofanya tuwe tuungane mkono na yeye, na pahala ambapo kuna kasoro ni tuwe ni watu ambao tuna uzalendo wa kikaunti, tuweze kuzungumza naye na kumwelezea hapa pana kasoro, aweze kurekebisha ili ule ugavana wake uweze kutupa faida sisi watu wa pwani kwa jumla.
Nachukua fursa hii kuzungumza na Wakenya wenzetu ya kwamba hivi sasa nchi yetu ya Kenya iko katika mitihani. Watoto wetu wa darasa la 6, darasa la 8 na kidato cha 4, watoto wasiopungua milioni 2, ili kujua yale matunda ambayo kwamba wameyakalia kwa kipindi hiki ambapo kwamba walikuwa wakisoma. Mtihani unaendelea hivi sasa. Vile vile Wakenya tumetoka katika janga la corona, tumetoka katika masuala ya kampeni, na hivi sasa tunakabiliwa na janga la njaa na ukosefu wa mvua. Tunawaambia ndugu zetu wa Kenya, tusikubali kutumiwa na mtu yoyote wakati huu kuingia barabarani kufanya maandamano, ambapo maandamano haya wale wanaofanyiwa maandamano makamishna wanne, wacha wabebe mzigo wao wenyewe. Hawa hatuna faida nao sisi wa Kenya, wala hatuna hasara na wao, kwa shauri wanachopata ni chao na wanachokosa ni chao wao. Kwa hivyo tusikubali kubeba mizigo yao. Wao waende kama katiba inavyosema, wahojiwe na kamati ya bunge inahusika, lakini sio kuambiwa sisi wa Kenya kipindi hiki ambapo kwamba tuingie barabarani kufanya maandamano kwa ajili ya hawa makamishna kwa manufaa yao na manufaa ya watu wa siasa. Tafadhali wa Kenya, tusikubali maandamano. Tunayaelewa, maduka yatavunjwa, magari yatavunjwa, watoto wataumizwa, kina mama, biashara zitafungwa. Kwa nini tukubali katika hilo? Wabebe wao wenyewe mzigo wao. Sisi wa Kenya hivi sasa tuombe Mungu watoto wetu wafanye mtihani kwa amani. Wale wako na njaa tuchange, tuweze kuwatafutia vyakula na wao wapate kustirika, na shughuli ambapo kwamba zilizobakia ni kujenga taifa. Tuunge mkono Maendeleo ambayo kwamba hivi sasa yamepangwa na serikali, tusubiri Hustler Fund, tusubiri na mambo mengineo ili serikali iweze kutufanyia mazuri na chakula kiweze kupatikana cha kutosha. Lakini mambo ya maandamano, hilo jambo sisi tunaomba Wakenya walikatae. Umekwisha wakati wa kutumiwa sasa. Nani anaambia mmoja atakuwa na faida katika maandamano kama haya? Ila ni hasara na hasara tupu. Kwa hivyo sisi tunaomba Wakenya wasikubali kutumiwa na kuingia barabarani kufanya maandamano. Wawache wanasiasa watafute njia za kisharia na kikanuni. Wakiwa hawakuridhika katika mambo ya bunge waende mahakamani, na ikiwa hawakuridhika mahakama ya Kenya, East Africa, hawakuridhika waende Hague. Lakini si suala la kupeleka Wakenya wasiokuwa na hatia waweze kuumizwa na kupata hasara ambao kwamba hawakuitaka wala kuilalia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.